Uzinduzi huu ni wito ambao ni mzuri kwa muda huu, kwa jamii yetu. Kama ambavyo mkurugenzi wa Mauria alitaja pale, kuna swali ambalo aliliuliza sana. Nilikuwa nimekaa na mwenzangu akauliza ni uvumbuzi upi ambao tunautumia dunia nzima ambao umetoka Afrika, ambao umetoka Tanzania, Netflix, YouTube, vyote hivi unaona ni vitu uvumbuzi wake umetoka nje. Kwa hiyo uwepo wa STEM unatupa nafasi ya kuona kwamba tunawalea watoto kutoka kwenye mazingira madogo au umri mdogo, kwa wanakuwa wakiwa na akili za uvumbuzi za kutengeneza na kutatua matatizo, then na sisi tutajikuta kwenye sura ama wakati ambao sasa watoto wetu ni watatuzi wa changamoto tulizo nazo. Tunasema mabadiliko hayana budi kuja, ila wewe kubadilika ndo unachagua. Kwa usipochagua kubadilika, ndipo utapata hofu ya kwamba teknolojia na akili bandia zitakuja kuchukua nafasi yako, lakini ukichukua katika sura ya positive na kuona kwamba inakuja kukuongezea maarifa au inarahisisha zaidi kazi yako, ama hata ukaitumia yenyewe kuweza kupanua mipaka ya kazi yako, then hautaiona kama ni tishio.
Our students in Tanzania, they must need to know what is the technology going on, how this technology is changing the world, because this AI is now changing the entire scenario of the world, whether it is politics, whether it is technology, whether it is hospitality sector, whether it is financing sector. So all things are now driven by the decision making, which is taken care by the AI to make it faster decision making and the solutions that is required in the industry to solve the issues that are arising day by day. So in a real-time basis, AI is the technology which solves the problems on a real-time basis.
The world tomorrow or in future is going to be different. It's all driven by AI and technology. All our jobs, the normal jobs, is done by AI and robots. So where will we get jobs? So you have to be part of the technology. If the children are learning technology, they can be part of the future. Okay, education is changing every day. Okay, we don't want to be the consumer. We are only using YouTube, Netflix, TikTok, Instagram, Facebook, Amazon. Okay, how money is made in Tanzania? How money is made in Africa?